Usijiue kabla hujaandikiwa kufa. Usijikoseshe raha, ishi bibasata. Na ukiona una dhiki, una shida, kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikupe faida, kila ukiona roho yako ina dhiki, shida, soma Alam Nashrah, mswalie Mtume mara 10. Alam Nashrah, mswalie Mtume mara 10. Soma Alam Nashrah mara 10 continuously, kila baina mara moja na mara mbili mswalie Mtume mara 10. Jumla mswala Mtume 100 kwa Alam Nashrah 10, insha Allah utaona pap pap kama sie. Na kila ukiwa na wasiwasi, kila baada ya swala soma Alam Nashrah, kila baada ya swala soma Alam Nashrah, kwa Mwenyezi Mungu akukundue kifua chako, akuondoshee hofu. Na ukiona imekithiri hofu, kithirisha pia kusoma lilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma at'imna min ju'in wa aminna min alkhawf. Muombe Mwenyezi Mungu, tawassal kwa sura kama hini, insha Allah taala Mwenyezi Mungu atakuondoshea uoga. Wengi haswa huku kwetu watakufa kwa uoga, nasallallahu salama wa salama. Haswa kuangalia habari kila siku. Na dawa ya hizi habari, wewe kila ukisikia habari lolote nena amantu billahi, amanna billah wa bi rasulillah, bas khalas, muamini Mwenyezi Mungu na kila lolonena mtume na mimi nimeliamini, khalas. Habari ziweke pembeni, habari ziweke pembeni, weangalia habari aliyokuletea Mwenyezi Mungu na aliyokuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bas kwamba wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hujui wewe kesho utatuma kitu gani, kesho utapata kitu gani, wala hujui utakufa lini, wala utakufa na maradhi gani. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, hujui utakufa na maradhi gani wala nini gani. Kuwa na yaqini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.